Naona life itabidi imekuwa ngumu hapa, sijui nitafanya aje. Ama naweza jaribu kumcall nione kama ataingia box eh. Hata bado tayari maneighbors washaanza kunicheka. Though inakaa ngumu, juu nilimfurusha. Hapa sioni kama inaweza make. Sasa itakuwa aje? Eh? Hapo itabidi nitafute mtu bana. Kukaa hapa mimi kwangu mimi peke yangu itakuwa ngumu. Wacha nitafute. Fanya fanya 1 2 3. Nione nitoke sasa. Niangalie itakuwaje. Ndio hii maisha. Lakini kitu niko tu sawa. No need ya kuweka makeup. Niko na inner beauty. Wow. Hata sioni haja ya kufanya hizo vitu mingi. Nafaa nitoke tu hivyo hivyo. Hizo zingine tutaona mbele. Yaani mtu kuosha tu vyombo, ordinary vyombo. Ah, nadhani siwezi pata mtu mwingine. Utashangaa akiona mtu amejaza hapo kwanza mtu ako na six pack. Kuosha vyombo na nguo. Done.
Nilikuwa na kwangu, saizi nakaa msituni kama mwizi, kama chokora. Kama singepata hii idea ya mabesti wangu niambie ati oh, sijui fanya hivi fanya hivi, na ninajionyeshana mimi ni mkali sure. Nitakaa na hii maisha lini surely? Nitakaa hivi mpaka lini? Wacha nikaa hapa chini nifikirie kwanza. Lazima nijue huyu jamaa na lazima nitambue pia amepatana mzito. Siwezi nikatoka tu mahali siku mbili siku tatu juu nimekataa kuosha vyombo na kuosha nguo. Ati jamaa mwingine ashaenda kujipendekeza ameenda kukaa hapo. Aje sasa? Aje? Hii haiwezekani walai. Haiwezekani walai. Lazima ati hata kuwa wapi mahali tutapatana tunachafuliana hapo.
Maliza. Siwezi kosa mtu. Vyombo tu ndio mtu tunashinda tukisumbuana na mtu hapa, vyombo na nguo. Hata alipi nyumba, kila kitu ni mimi. Tapata mtu aja hapa amejaza six pack hapa mpaka anashangaa. Hata regret kuwash highlights. Acha niangalie nguo kwanza.
Kuna best wangu ameishi hii side, ndio nilikuwa naenda kumcheki.
Nilikuwa nataka sijui naweza nipatia attention kiasi.
Ati?
Attention. Okay, nataka muda wako kiasi.
Ah. Si unakuanga na mzee?
Come on. Eti mzee.
Eh.
Hata bidii hata before mzee nilikuwa nakupatia. Unaweza? Mzee yuko singekuwa ninakuja ku approach in the first place.
Mliachana.
Yeah.
Kwani alikuachia gari juu ni kama alitangulia kubaya gari?
Sasa come on, kila kitu ni yangu. Yeah, kuna kitu amechangia hapo. Maybe tu mimi na yeye kulala basi.
Sure.
Hakuna kitu kingine.
Ameenda far, haezi rudi.
Doesn't matter kama ameenda far ama hajaenda far, maana kila kitu ni yangu.
Na walai hata wakati alikuwa nilikuwanga nimekunoki na umejua tu.
Yeah. Sawa basi, twende basi, unangoja nini?
Cheki, cheki.
Nilimfurusha. Sasa kama vyombo tu na nyumba hizi fanya na kile majukumu zote kwa nyumba ni zangu.
Walai, umejua nini?
Hmm?
Kitambo nilikuwa na kunoki wakati mzee alikuwa.
Na mbona huko niambia?
Hadi sasa naona kwani hakuenda na gari juu naona kia gari.
Huh? Kila kitu kwanza, in fact hii itakuwa yako. Yes.
Walai, walai.
Yeah. Mhm.
For sure.
Hakuna kitu tutahitaji kufanya.
Alienda far.
Exactly.
Guy.
Mm. Mbali na hizi rudi, alienda mbali sana.
Walai, walai, umejua nini?
Angekuwa sharudi. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata wakati alikuwa nilikuwanga nimekunoki na vile.
Na mbona huko niambia na venye umejaza hata yeye kanyekanyeka alikuwa amekondea hata kikula tangu asubuhi mpaka jioni akaizi naona.
So, si, kwani hadi alikuwa cheki ya gari?
Kila kitu ilikuwa yangu. So wewe tu kazi maybe ikuwe kuosha vyombo nyumba basi.
Walai. Alishindwa na kazi.
Kila kitu alishindwa, ndio maana nikamfurusha.
Kazi ya kuosha vyombo hizi za nyumba ndogo ndogo.
Okay, sitaki kuongelelea hapa saa hii. Ni hizo tu ndogo ndogo tu.
Walai
Majukumu mengine yote ni ya kwangu.
hata ningekwanga na contact yako ningekucontact kitambo sana. Ni vile sina.
Mimi niko na namba yako, si nilikuwa nimetoka kwa simu yake.
Na mbona hujawahi nipigia?
Sasa nilikuwa nataka kukupigia lakini unfortunately nikakupata. So no need ningepigia simu.
Sasa tufanyaje?
Twende mbele.
Kwako.
Mm.
Uko serious?
Yeah.
Si chocha.
Ah, siwezi kukuchosha.
Walai kama ni ukweli.
For real. Okay.
Ai.
Tunaweza enda basi.
Nifa, hapa ni pale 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 tu kwa begi. Sasa umesema uko peke yako, uko single.
Yeah, niko peke yangu.
Single mom, single mom.
In searching, in searching.
I love single mom.
For real.
Ai.
Okay, unafikiria So, ingia ndani.
Nitoe kiatu.
Ah, ingia tu hivyo usiworry.
Ama
Come on, huhitaji kuchungulia ndani. Wewe ingia tu ndani, no.
kuna mtu hapa.
So ni hapa.
Ni hapa.
Yeah.
Hapa ndio kwako.
Yeah.
Wow.
Ingia ukae.
Naweza toa
Kila kitu. In fact, feel free. Yeah. Yeah.
Baby girl.
Ukifika hapa, unafaa feel free. Hauhitaji stress zingine zozote.
Sasa nyumba kama hii mbona wanaume wengine wanakuanga aje?
Yeah. Imagine, hii ni kitu ya kushinda kweli?
Mbona kwani mbona hii nyumba kama hii
Hmm? Niambie kuosha tu vyombo tunachungua tu peke yake na kila kitu ingine ni mimi ndo nafanya.
mtu anashindwa kuvumilia kwa nyumba kama hii? Wacha nikwambie, mimi ni kuamka asubuhi, kupiga deki, kuosha vyombo na kupikia.
Yeah. Exactly. Sawa tu ndo tunatafutanga, yeah?
Sinaona hii yote ni Kasarani.
Hmm? Hebu kwanza kuja. Kuja, kuja, kuja. Eh? Eh?
Kwani alishindwa?
Imagine.
Hii ni Kasarani Stadium yote yote.
Hii kitu tu kidogo mtu anashindwa.
Walai utaniua.
Eh?
Utaniua.
Sasa umeamua aje?
Mapenzi raha. Wanaume angukia kweli. Hii nimeangukia. Hii Githurai sirudi. Hapa hapa.
Hey, unasema nini?
Githurai sirudi. Ai,
Nimeona na nikao kwani umekuwa stamara nini shida?
kuna mtu alinipigia sijiamini.
Nimeona umenyamaza na kuongelesha hata unisikii.
Sasa umeamua Githurai sirudi.
Umekuwa carried away na nini? Au hitaji tena kurudi huko.
Githurai sirudi.
Fanya. Au usirudi huko.
Githurai sirudi.
Hapa tu hapa uko hapa kuishi.
Kwa serious.
Hey, nifanye nini nijue niko serious?
Sasa mimi nimekupromise Kuamka asubuhi, kuosha vyombo na kupikia, kufua.
Yeah. For real. Utafanya hivyo kila kitu.
Na hii pia usinilimit. Unaelewa?
Uhitaji kuongea.
Usinilimit. Si ndio?
Hapa hakuna kazi mingi, ni hiyo tu vyombo na vitu zingine and kila kitu nikikuwa poa Sunday nataka nipeleke shopping. What do you think? Yeah. Hiyo ni mimi nimejitolea nataka kupeleka shopping.
Like seriously?
Yeah, namaanisha. Ungekuwa unahitaji.
Yaani jamii.
Yeah, inamaanisha.
Ai Mungu wangu.
Sunday mapema tunaamka tunakula breakfast then tunapeleka shopping.
Ai Mungu wangu. Walai. Haki nimekuamini na nimekupenda
Yeah. Hiyo siku ndio utaniamini zaidi.
zaidi.
Yeah, mimi nafanya vitu na action. Once I say something, I really mean it.
Serious.
Vile tumesema tunguo tu kiasi, kupika breko, hivyo supper hapa nimetoka job.
Usijali, usijali, mimi ni mashini hapa kwa nyumba. Umeleta mashini, kufua mashini, kupika mashini, kila kitu mashini.
Kila kitu kwa sawa. Sawa basi.
Umeleta mashini kwa nyumba.
Hata nishaona tu kila kitu kwa sawa basi.
Si unaona hata si mbaya sana.
Niko sawa. Hata sasa tunataka sasa uongezee mambo na six pack, kila kitu uongezee. Kama ni chakula iko, ya nataka uongezee zaidi hapo.
Ay, ay, ay.
Huyo mzee alikuwa unasema akikuona ana regret.
Utajionea. Utajionea.
Ana regret kuwatch highlights.
Sawa.
Yeah. Yeah, unapenda nivae aje? Unataka nivae aje?
Vaa tu nitakwambia.
Ah, nataka uniambie dress, short, trouser nini?
Trouser, trouser. Weka vaa trouser.
Trouser iko sawa?
Kwa leo tu, kwa leo vaa trouser, kesho sort.
Hiyo ndo napenda. Kwa saizi. Sawa basi.
Hello Agwingi. Ni aje bwana? Nakuambia mimi huko sirudi. Sirudi, sirudi, nimeenda bwana. Watu win jackpot. Hata hizo nguo ziko hapo, ujisaidie nayo, viatu, chochote nimekuachia hapo, sirudi, nimeenda kabisa. Tutakuwa tunaonana kwa Viusasa. Tutakuwa tunaonana kwa Viusasa. Hata nikipata kakitu kadogo hivi nitakusukumia.
Wa bana. Ule ni Steve. Oya Steve. Steve. Ai.
Ai, rada.
Steve.
Ah, aje kaileti.
Bana siku mingi.
Ah, chukua hiyo mawe ukae hapa bwana. Acha story mingi bwana.
Manze.
Na wewe unanielewa bwana.
Bana.
Uko aje ya masiku?
Pia mimi niko poa. Siku mingi.
Kulost tu bwana. Hiyo ushauri yenu niliwaambia ushauri yenu bwana. Ai!
Ai, kwani kulienda aje manze?
Wewe kwani hukuona nikifukuzwa tu hapo walai.
Sasa unaishi wapi?
Ni mtaa tu bwana. Mtaa tu kujificha ficha. Sasa nitafanya aje bro?
Unajua mimi nilikuwa nakutafuta na shindwa. Mbogi nasema Steve ako wapi? Steve ako wapi?
Mafichoni bro, mafichoni bwana, ni kungori manze.
Sasa unaishi wapi?
Nakwambia ni kungori. Unaona paka nimebadilisha design. Nimefunga alpha nionekane kuwa au ni Waislamu, sio kwa Waislamu.
Bana, hata mimi sikujui bana, nashindwa. Waislamu bana.
Unajua mimi sio hii dini yangu. Nimejifunga tu hivi nionekane kuwa Waislamu lakini kuficha white walai.
Manze. Iza so kiliumana.
Kiliumana walai. Ilibidi wanitembeze walai. Lakini hapo nikipata hapo mtu walai Steve. Pata hapo mtu walai. Ai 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 ai.
Alafu cheki. Naweza kupea story kwa hapo hivyo. Na usijam wala. Ni promise utajam.
Story gani Steve tena bana? Unajua niko na stress vile nilifukuzwa, hata uliona vile nilifukuzwa hapo hivyo. Alafu tena unasema nitakuwa na story unataka kunipea. Isikuwe kitu nataka kunihurt tena kwa roho yangu. Nifikirie kufanyia mtu vibaya, unaelewa?
Cheki. Naelewa bro. Cheki. Acha tu niko. Hakuna haja ya kuficha. Wewe ni muuli wangu, tumejuana miaka mingi man.
Na wewe unajua huwezi kunidanganya, unaona? Wewe ni mtu wangu. Ukiona kitu mbaya nataka kunihapenia lazima utakuja uniambie, unaona? Juu mimi ni yule msee Steve mwenye akitembea kwa hii mtaa, inaonekana huyo ndio Steve, unaona?
Sasa hivi nimejifunga hivi, sitaki watu wanijue sana because mimi najulikana sana. Nikifunga hivi wanasema huyo ni Muislamu, huyo ni Mwarabu, huyo ni unaona sasa.
Cheki sawa. Nikanyangie niambie walai utajam.
Ah, si useme bana, sema.
Cheki sawa, iko hivi.
Kama ni mbaya itakuwa mbaya.
Okay, iko hivi. Utajam.
Mwanaume anasemanga 1 1 2 3, anasema kitu ni mambo inaisha. Si useme.
Sawa, juzi mama bibi yako manzi nimemwona jamaa mwingine.
We.
Kanyangia.
We.
Aki.
Hebu kaa chini kwanza. We. Ati nini?
Wa jamaa bonge hivyo manzi amejaza sijui. Sijui.
We.
Walikuwa wameshikana huko barabara. Cheki. Aki.
Hebu rudia statement. Just sijasikia vizuri bana. Yaani naota ama ni nini? Hebu rudia hiyo statement. Unasema aje? Steve, unasema aje bana? Rudia bana. Unasema aje? Ati ako na mtu mwingine?
Sikuamini hata mimi ndo maana kwambia hivyo.
Kwani walikuwa na yeye wapi? Nimetoka huko siku tatu jenye nimeisha hivi.
Kwako.
Ashapata mtu mwingine.
Sha mimi nimepata akienda hivyo kwa plot yenyewe tu mlikuwa mnaishi huko hivyo.
Unajua Steve, kusema ukweli huyu mwanamke alikuwa amenioa. Mimi nakuwa naosha vyombo, nampikia, nafanya kila kitu.
Hizi.
So ilifika mahali vile nyinyi mlikuja mnieleza vile mimi mnanionanga huku nje ni mkali. Kumbe vile alikuja hiyo siku aje kuambia ukweli vile mimi nasema ati wao amelewa drama zenye mimi nakuja kwa nyumba akifanya. Sio hivyo, unaona? Mimi nilikuwa nimekaliwa. Mimi ndio naosha vyombo na naosha vitu zake zote za ndani nini nini. Hiyo kila kitu hiyo sekta unaelewa.
Umeelewa?
Eh. Sasa ikafika mahali sasa nyinyi vile mniambia hivyo nikakataa hiyo story. Sasa kukataa hiyo story ndio ikafika mahali akanitoka hivyo.
Kaumana.
Unaelewa?
Umeelewa?
Sasa unasema ati ako na mtu mwingine.
Sasa hivyo ndo kuko nikaa kuna jamaa. Iko jamaa obvious iko. Iko jamaa.
Wewe usiniambie ati ni ujambo, kuna jamaa ako huko bana.
Okay, cheki.
Usiniambie huyu jamaa sasa ameanza kuchukua majukumu yangu yenye nilikuwa nafanya.
Unakaa unaona ukitafuta Pita. Si Pita ni jirani yako? Naweza kuambia hiyo story.
Huyo anawezaje leta mtu mwingine hapa ama huyo ni best yako anafanya nao job.
Mi sijui, siwezi confirm lakini walikuwa wameshikana mikono. Maybe unaona Pita kangekuja. Aki, Pita kwa wapi? Maybe Pita anaweza confirm.
Wallahi.
Oya Pita, check. Pita hebu come.
Sita.
Na huyu jamaa acha achana stories za warembo.
Aoya, oya. Fanyeni hivi. Nyinyi endeni hivyo.
Kwa naishi naye plot moja bana.
Wacha nimalizane na hii
Huyu jamaa
Jamaa.
kijana. Ni mamuri wangu sana huyu.
anaweza jua.
Huyu anaitwa Steve, huyu ni Kaileti. Wacha niongee na wao kidogo. Alafu nakuja.
Ah, hiyo.
Na mbona huyu analalamika?
Ah, silalamiki.
Analalamika.
Wacha nione vile anasema alafu sisi tutaonana baadaye.
Sawa, na usikae huko.
Asikai poa. Ah, Murio.
Oza.
Ai, fiti Steve, Kaileti.
Ah, acha bro.
Oza.
Ah, vipi bro?
Sasa na Pita.
Ah, naona. Hey.
Maana kuna story nasikia bro. Kuna story nasikia wallahi, nasikia story zingine hata sielewi bana. Mimi ni best yangu nakuwa naye daily.
Eh,
Amekuja ananiambia ati sijui. Sasa nikawa nakaa plot moja wewe unajua.
kawaida Steve.
Eh. Sasa huyo dem nasikia ati asa yako na jamaa mwingine bana. Huyu jamaa aliwaona nao town.
Mimi niliwaona, sijui kama unaweza confirm hiyo story juu unaishi.
Kama unaishi plot moja na huyu unaishi plot moja na huyu jamaa anaweza kuwa amejua.
Wewe unajua mzee. Ushaiona hiyo ama alikuwa workmate?
Umewahi kuona mtu akiingia hapo?
Najua nyinyi ni mamuri wangu.
Bana.
Najua kawaida. Afu najua mabinti wanazingua. Afu najua swa mabinti wenye wana hela. Ama mabinti ambao wana hela huwa wanazingua sana. Najua huyu Steve. Kuna siku nyingine mimi nilipita, si niliwahi kuja nikawaambia niliona jamaa anaosha dera. Alafu baadaye ukakuja ule ukapata ule binti amekuja kutufuruka pale kwa gate.
Nakumbuka hiyo siku. Nakumbuka hiyo siku.
Sasa yule dada ana hela. Yule binti ana hela. Lakini mimi unajua mimi nimekuwa jirani wa Steve. Na wacha mimi niseme, unajua mimi sijaona Steve akiwa wa kwanza au wa pili. Yule binti amekuwa anabadilisha watoto, yani amebadilisha vijana. Akikuta hivi anabadilisha, akikuta hivi, akiona kuna mwili safi unaweza fanya mahitaji ya kidada hivi, anakuchukua. Sasa mwanangu, mimi asubuhi nimetokea. Naona.
Wacha story mingi bro. Wewe tunakaa plot moja. Sema tu hivi na hivi na hivi.
Sasa mwanangu bwana, mimi nilikuwa nataka kukwambia. Mimi nimeona jamaa fulani bonge ujue. Mimi nimeona jamaa fulani bonge.
We, ni ukweli ama ni uongo bana?
Hiyo mimi nakwambia.
Venye nakwambia?
Ushamuona?
Shamuona.
Mimi subiri. Mimi nimetoka asubuhi sana nikiwahi kanisani. Mimi najua, mimi nimemuona jamaa fulani bonge hivi. Amevaa official official hivi.
Official.
Jamaa na mwili mwili wana. Ni kweli wewe umeyeyushwa.
Mimi nilikuwa natoka huko. Sikuwa nadhani kuna mtu mwingine anaweza enda afanye mahitaji nilikuwa nafanya. Kuosha vyombo, kuosha nguo na kufanya vitu zingine. Kwani mtu mwingine ameenda kuanza kuosha hizo vitu? Ameanza kuanza kufanya hizo kazi nilikuwa nafanya.
Mwanangu Steve, sasa Iza, wewe unataka tufanye aje? Mimi ni jirani yako na mimi nishaona.
Mimi nataka mnionyeshe huyu mtu. Nataka mnionyeshe huyu mtu tafadhali. Sitaki hiyo story, nataka muende mseme ndio ule, ndio ule hata wakiwa na yeye.
Kaileti. Wewe wasemaje?
Hiyo siwezi na kazi solution manze. Cheki. Huyo jamaa hata labda ajui kenye kinaendelea.
Sasa mwanangu wewe.
Bro, nataka kuona ule jamaa. Ule jamaa tafadhali mnionyeshe.
Sikiza rafiki yangu Steve. Wajua?
Ule jamaa naweza kumjua, naweza mjua na ni hapa hapa around ama anatoka wapi?
Sikiza. Wajua vile wewe una nguvu nguvu hivi. Sasa wacha mimi nikwambie. Yule jamaa pia ana nguvu ujue. Sababu ni jamaa strong. Lakini kulingana vile nimemuona yule jamaa na nguo moja hivi. Nguo hivi?
Bas.
Kama unakumbuka ulikuja na nguo moja. Sasa yule jamaa na nguo moja hivi.
Huyo maana nitamshikia basi. Maana tunanunuanga matisho.
Town.
Kaile tunajua hapo mahali.
Town.
Maana tunanunuanga matisho hapo hapo town.
Sunday.
Hapo ndio naweza wapata hivi.
Pale alikuwa anakununulia.
Sunday.
Kuna mahali alikuwa ananibayanga matisho hapo, unajua kuna kwa matisho zile slim slim matisho zenye. Yeye unajua atakangi mtu mwenye amevaa matisho zile zenye.
Poa. Kwa hiyo wacha fanye hivi. Mimi kuna mahali nilikuwa nakimbia. Sasa wacha mimi kwa sababu ni jirani yako. Acha mimi nikuchunguzie. Poa mwanangu. Wacha mimi nikuchunguzie. Sababu yule jamaa huwezi enda na mkono mmoja, pia anakaa na nguvu. Kwa sababu ni kijana mdogo mdogo hivi ana nguvu pia, ako strong. Sasa wewe wacha nikuchunguzie. Alafu nitakupa hiyo ripoti. Alafu kama unasema kuna mahali alikuwa mnaenda kununulia nguo, si baridi tutamwai huko.
Hapa ni kama kwa town hapo kwa sema.
Sisi tutaenda mimi nataka tu nikuonesha kama alikuwa anataka kwa hiyo soko kununulia nguo.
Mnionyeshe yule jamaa bana, mnionyeshe yule jamaa bana.
Poa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tulia rafiki yangu, tulia rafiki yangu. Sisi tu kama wewe unajua penye ulikuwa unanunuliwa nguo na yule binti, poa.
Tutamtime.
Wewe tutaenda na wewe. Kama utakuwa na uoga kwa sababu ya yule jamaa, sisi tutaenda tukuonesha. Mimi kama mimi namjua, kwa sababu wewe unaweza kuwa umjui na unaweza enda hivi kwa sababu ya haraka haraka. Utaenda upige mteja. Wewe unajua ulikuwa unanunuliwa nguo, lakini sasa hii unaweza enda upate yule alikuwa anauza nguo amebadilishwa. Sasa wewe ukifikiri ni yule mwenye ako na yule binti, kumbe unapiga mwenye anauza nguo. Sasa wewe subiri kwanza juu mimi ndo namjua. Wewe si unamjua? Sasa sisi tutakuonesha yule jamaa.
Shamona.
Alafu wewe ujue vile utakabiliana naye.
Sasa bro, wewe utaongea bana.
Poa, mimi naona wale mabinti.
Hiyo plot inaendelea aje?
Plot iko fiti.
Eh.
Plot iko fiti inaendelea poa, lakini tu yule tu wa kwako ndiye anatuzingua.
Watu wanasema aje kuhusu story yangu bana.
Sababu
Unajua nilifukuzwa tu hapo kama mtoto bana.
sahi kila mtu ni story yako rafiki yangu. Sahi kila mtu ni story yako. Wewe sahi na unakaa wapi? By the way, unakaa wapi rafiki yangu?
Nakaa tu kwa best yangu fulani hapa hivyo. Hapa tu tunakaa tu. Niko tu hapa town bana, usijali, niko tu mtaani hapa hivi. Ukiniona hivi niko tu sawa.
Na pale unalala?
Nalala kwa best yangu.
Best yako.
Eh.
Sasa ploti bwana, ploti iko hivyo. Unajua mimi wale mabinti wameenda hivi.
Eh. Wewe najua unakuwa mtu wa kanisa sana.
Ndio nilikuwa na
Kawaida.
Wewe jamaa unapenda Mungu sana.
Wewe tutaongea.
Wewe Steve sasa utasema aje? Tutaonana aje?
Okay, wewe Sunday.
Utakuja gym?
Ai, lazima kawaida.
Ai, lazima ni alaka. Mimi lazima huko niingie online. So fanya hivi Steve. Huyu jamaa anataka kumuunda mbaya sana.
Ni tumepanga, sawa.
Huyu jamaa wewe siwezi ngati nitoke tu mahali hivi. Nitoke mahali hivi ati lazima mwingine akuje aanze kuenjoy ati aanze kuosha vyombo vile mimi nilikuwa nafanya job.
Lazima.
Siwezi bana. Wewe jamaa lazima nijue vile nitapatana na yeye. Sasa wewe enda hivyo utapatana gym jioni, sawa?
Kimoja.
Sawa sawa.
Wazi.
Haya sawa. Wewe utapatana gym sawa.
Strong, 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 strong.
Wewe utapatana Sunday. Nafaa tuende town ni.
Lazima.
Wewe jamaa akinipigia simu, nitajua vile nitakupigia alafu tuende hivyo tuone.
Lazima.
Lazima huyu jamaa ni mchafuo live. Wewe.
Hao vijana hizo tabia kanyangia, sawa. Wazi.
Kwani ni ukweli bana? Huyu jamaa tunaishi kwa plot moja na yeye. Lazima akuwe amesema ni kitu ya hiyo kitu lazima ni kuwe ya ukweli. Haiwezi kuwa kitu ya uongo. Haiwezi kuwa kitu ya uongo. Ukiona pia Kaileta amenitafuta amekuja kuniambia ni Kaileta alikuwa mtu wa kwanza. Na vile anapendanga kuzurura huko huko wapi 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 huko. Already ashapatana na huyo dem na huyo jamaa. Aki wallahi nikiwakuta hapo Kitengela na venye mimi nakuanga.
Kaile hawezi akanidanganya. Ikwe lazima ni ukweli huyo dem amepata huyo jamaa. Wallahi huyo jamaa nikimpata, hata wakiwa tuna yeye nitaleta shida. Shida. Huyo jamaa atatii. Ataona amepatana na mzito bwana. Huyo jamaa kumvuruga yenye nitamvuruga. Wallahi kwa tu uongo, lakini Kaile hawezi akadanganya. Sawa tu. Acha nini.